Nakupenda sana. Hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa.
Mpaka siku utakayokufa, pengine utapata accident mbaya, mama yako atashindwa kukufahamu wewe nani, lakini mke wako ataiona alama ya mwilini mwako, anaweza kusema huyu ndio mume wangu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.
Na nimeshajiandaa kwa anytime soon wanaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi. Nimeanza kufanya muziki muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya muziki tofauti tofauti, sifanyi muziki wa aina moja. I believe kila ninachokifanya ni kwa mapenzi yangu, lakini watu wanapenda hicho nilichokuwa nikikifanya, na muziki wangu ulifika mbali tu. Katika muziki mmoja ya muziki ambao umefanya vizuri katika muziki yangu, Mwana. Mwana ni muziki ambao umechanganyika ladha za Kiafrika, haswa haswa Kongo. Ni style fulani ya Kongo, lakini pia imepita, imeenda mbali sana. Muziki mzuri na nimekuta watu wakiupenda sana huko dunia nzima. Nimefanya music tofauti tofauti, style tofauti tofauti za muziki ambao unapigwa dunia nzima. Ni kwa sababu napenda muziki na muziki haunibani, haunizuii, yani haunilimit kabisa kuufanya, kwa sababu naufanya ule ambao nautaka mimi. Wewe nataka nikusurprise Tila, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia CD hapa sasa hivi, sema bado haijatoka. Nikishatoa album utasikiliza na utakumbuka ile swali uliloniuliza kwamba Alikiba aliniambia ukweli. Music yote ni international flavors, ni kwa sababu nimefanya Pan Africa album, kwa hivyo inapita kote yani. Ya, nimefanya music ya kikwetu na nje na nini, kwa tofauti tofauti. Sisi ni watu wa kutafutwa, sio watu wa kujitangaza tulipo hapa. Tuko hapa. Ukimtaka Alikiba unamtafuta. Umeelewa? Kwa ofisi ziko na tukisema tu ukitaka kutupata basi unapewa tu address, bwana sisi tuko sehemu fulani. Hatukupenda kudisplay vitu vingi, haswa haswa majengo, haswa haswa pia hata maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Mimi sikupenda kudisplay hivyo vitu. Nadhani nimekuwa tu hivyo yani siku zote. Kwa hivyo ofisi iko na ukihitaji unaweza kupewa address. Uwezekano wa kufanya na Davido upo, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa tu, hatuna shida. Sema ni chance ya kufanya hiyo kitu haikupatikana. Niliyopata kwa wasanii wengine nimefanya nao na mtaweza kusikia katika album. Msije mkasikia nyimbo ya Davido iko ndani ya album mkaanza kuniambia ni King. Nafiki huyu, yani muda wote tulikuwa tumekaa naye pale hajatuambia. Hamna. So yani so mtasikiliza tu. Yani mimi nataka niwa surprise kwa sababu msije mkategemea kwamba nitasema majina ya wasanii. Yani mtu asije akaandaa hilo swali kabisa. Sisemi. Mnavyotuhoji sometimes sisi wasanii, sometimes nakuwa niko katika mood swing. Unanielewa? Nadhani nyinyi mnaelewa zaidi kuliko sisi. Yaani wewe unaweza ukamkimbilia msanii ukimwona hapa kama kapagawa hapo, na hapo hapo ndo unamfuata msanii hapa upate. Nadhani hiyo mnaelewa hiyo. Lakini sina maana kwamba alipagawa. Davido aliongea kwa sababu ananifahamu na tulikutana Belgium. Baada tena yeye kuongea hivyo, ni chance tu ile ambayo hatukupata, kwa sababu mimi nilikwenda mpaka Nigeria nikafanya kazi na wasanii wengine. Meya Kuni pia ni mmoja wa msanii ambaye alikuja tukafanya, alinifuata kama kuna mtu aliona, tukafanya naye lakini Davido tulikuwa tumepanga appointment ya kuonana, kuna kitu kilitokea lakini sikumbuki, ila we were about to go na kwenda kufanya hicho kitu, tayari tushaandaa track na nini. Sema time pia vile vile ya sisi kukaa Nigeria iliisha kutokana na tulikuwa tumepima ile COVID nini ile time ingeisha, kwa tungeweza kukaa tena zaidi pale, na tulikuwa na ratiba nyingine Ghana. Kutoka pale tukaenda Ghana, tukasema hata kama leo yuko tight ama siku nyingine haijawezekana, basi tutaonana Siku nyingine tutawasiliana, siku nyingine tutafanya. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanaupenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote wanaimba wakiwa wamelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukiingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya. Sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes, sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you, Bichwa. Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema, na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Ungesalimia kidogo waandishi alafu tumalize. Karibu.
Asante, asante. Habari zenu everybody. Mi naitwa Arun Nagar, ni mwenye kampuni ya Ziki Media. Tunashirikiana na wenzetu Alikiba hapa. Nafurahi sana and I'm really happy that the album is finally ready na tuko tayari kabisa kuitoa. Sijui kama Ali ameshatangaza tarehe ya kutoa hiyo. Samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa kwenye shughuli, lakini at least nafurahi nimefika hapa kabla hamjamaliza.
Na labda kuambia haraka haraka una wasanii wangapi so far ambao wako chini ya Ziki Media?
Sikiliza. Zungumza kwanza, subiri kwa nilishasema album tayari wanaelewa tarehe ya album ni Oktoba tarehe 7.
Aha. Sasa
Nilishawaambia, sema labda uendelee tu na vitu vingine.
Sawa. Wasanii wangapi so far tofauti na Alikiba ambao wako Ziki?
pamoja na Alikiba, yaani tuko na Alikiba, tuongee kuhusu Alikiba leo.
Yeah.
Leo ndio siku ya Alikiba,
Sawa, asante sana.
Bwana, mimi mwenyewe ningejibu hivyo hivyo.
ndio hivyo.
Nakupenda sana, hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa.
Mpaka siku utakayokufa, pengine utapata accident mbaya, mama yako atashindwa kukufahamu wewe nani, lakini mke wako ataiona alama ya mwilini mwako, anaweza kusema huyu ndio mume wangu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.